Maeneo matatu. Kwanza nikushukuru kwa kunipa nafasi, lakini vile vile niwashukuru waheshimiwa wabunge kwa ushauri na maoni yaliyotolewa kwa ujumla, na nizishukuru kamati ya PAC na kamati ya PIC zote kwenye eneo linalohusu Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Spika, la kwanza nitake kuchangia maoni ya kamati ya PAC hasa kuhusu ishu ya vihenge. Ni kweli Mheshimiwa Spika kwamba serikali imekuwa na mkataba na kampuni mbili, kampuni ya Ferrum na kampuni ya UNEA, mkataba wenye jumla ya thamani ya dola milioni 55. Kampuni ya UNEA ilipewa site tatu ambazo zimeshakamilika kwa 100% na tumeanza kuzitumia. Changamoto ipo ni kwenye mradi ambao unafanywa na kampuni ya Ferrum. Lakini nataka nilihakikishie bunge lako tukufu kwamba serikali imechukua hatua, kwamba kampuni ya Ferrum ilileta intention ya kutaka kuongezewa fedha zaidi ya dola milioni 18 over and above the contractual agreement. Serikali ilikataa kutekeleza maombi hayo na mpaka sasa serikali imeshikilia retention ya dola milioni 3. Tunafanya nao mazungumzo, kama hawatoweza kutekeleza kutokana na scope iliyoko, tutavunja nao mkataba na tutatafuta mkandarasi mwingine kwa ajili ya kuweza kuendelea na mradi huo. Kwa hiyo tunalichukulia in a serious note, na ninaamini kwamba pamoja na maazimio yatakayofikiwa, tukija next time tutakuta jambo hili limeshaondoka kwenye meza yetu. La pili lilikuwa ni swala la pamba. Mheshimiwa Spika, ni kweli mwaka 2019 serikali ilitoa maelekezo kwamba pamba inunuliwe kwa bei 1200 na kulikuwa kuna clear instruction na mechanism. Serikali ilishalipa hasara ya bilioni 14. Na mimi mwenyewe Mheshimiwa Spika, kamati ya Bunge iliniita tukiwa na waziri wa fedha, tukakutana na tukaongea na kamati ya PIC na kuwaeleza hatua ambazo tunachukua kama serikali. Hatua ambayo tutachukua kuliondoa hili jambo la mwaka 2019 ni kwamba tutahakikisha tutakapokwenda kwenye mwaka ujao wa fedha kuhakikisha hili eneo tunaliresolve once and for good. Lakini nitaka tu niombe bunge lako tukufu Mheshimiwa Spika, ni vizuri waheshimiwa wabunge, swala la mauzo na manunuzi ya bidhaa sokoni tukaheshimu soko. Mwaka 2018, 2019 tulichukua hatua ambazo zilitupeleka kwenye hasara kubwa na kutuumiza kama nchi. Na leo kamati ya bunge na CAG ameweza kuleta mapendekezo haya yaliyotokana na influence iliyotoka ndani ya bunge. Kwa hiyo mimi nashauri kwamba Mheshimiwa Spika, huko tunakokwenda turuhusu kuchukua hatua ambazo not more political kwenye masuala ya kibiashara. La mwisho Mheshimiwa Spika,
Sekunde 30.
nitaka tu niongelee waheshimiwa wabunge wamecomment sana kuhusu swala la kupeleka mbolea za ruzuku. Mheshimiwa Spika, ni kweli Mheshimiwa Rais amezindua, na mimi nilishukuru bunge lako tukufu kwa kuweka effort kwenye eneo la kilimo na kuongeza bajeti, na serikali imeanza kutoa ruzuku. Tumetengeneza mfumo sasa, mfumo huu una muda wa siku 60 tu. Zipo changamoto, lakini ni waombe waheshimiwa wabunge tuendelee kushirikiana pamoja ili kuhakikisha kwamba tunapeleka huduma hii wakati huo huo tukimlinda mkulima, lakini wakati huo huo tusiruhusu kwenda kupeleka ili mfumo huu uende kuwafaidisha watu wakati badala ya waheshimiwa, badala ya wakulima.
Aya, asante sana.
Nashukuru.
Asante sana. Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi na Management ya Utumishi na Utawala Bora. Alafu watoa hoja wote watatu wajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika, na mimi naungana na waheshimiwa wabunge wote wakiwemo waheshimiwa mawaziri. Kwanza kukupongeza sana Mheshimiwa Spika kwa mwenendo na uongozi mzuri wa Bunge. Mheshimiwa Spika, hongera sana. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, na mimi nichukue nafasi hii kama mbunge ambaye nimekuwepo hapa ndani muda mrefu kuwapongeza sana wabunge, na nadhani nichomekee kidogo wabunge na bunge hili asilimia kubwa ni wabunge wa Chama cha Mapinduzi kwa kutekeleza wajibu wao vizuri wa kuisimamia serikali. Kwa hiyo kwa kweli Mheshimiwa Spika ninawapongeza. Naomba tu niseme Mheshimiwa Spika, Sisi ambao tuko kwenye front bench hapa ni mawaziri pia ambao tunatokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunawaahidi hatutawaangusha, tutayachukua yote, tuyafanyie kazi. Na mwisho wa siku tunachotaka kwa kweli ni utendaji mzuri wa kazi za serikali. Lakini tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuliendeleza taifa letu na juhudi hizo tunaziona. Mheshimiwa Spika, nitakwenda moja kwa moja kwenye maeneo kadhaa yaliyojitokeza kwenye hoja ya CAG, lakini vile vile yamechangiwa na wabunge. La kwanza, Mheshimiwa Spika, ni malimbikizo ya muda mrefu ya haki na stahiki za watumishi wa umma. Malimbikizo hayo yamejigawa katika maeneo tofauti, na mimi hapa nitazungumzia eneo ambalo liko ndani ya ofisi ya Rais. Naomba waheshimiwa wabunge kwa pamoja tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa sababu alipoingia tu ndani ya madaraka kwenye serikali hii ya awamu ya sita, kwenye eneo la malimbikizo ameshalipa arrears, yani malimbikizo ya mishahara kwa watumishi 113,969 na tayari bilioni 196 na milioni 83 zimetumika. Kwa hiyo kwa kweli eneo hilo amelifanyia kazi kwa kuzingatia ripoti ya CAG. Lakini tulikuwa pia kwenye ripoti ya CAG kulikuwa na hoja ya madaraja ya watumishi. Mheshimiwa Spika, naomba nikuhakikishie ndani ya muda mfupi Mheshimiwa Rais na serikali yake kupitia ofisi hii tayari watumishi 262,008 wameshabadilishiwa muundo wa madaraja, na serikali kwa sasa kila mwezi inatumia fedha za Tanzania bilioni 58 milioni 153 kila mwezi kwa ajili ya madaraja hayo mapya. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais pia jambo hilo amelizingatia. Imezungumzwa sana hapa ndani pia kwenye hoja ya CAG kwamba kuna tatizo la watumishi katika sekta mbalimbali. Mheshimiwa Spika, unakumbuka tulishatoa taarifa bungeni. Mheshimiwa Rais aliridhia kibali cha ajira 44,099 na kimekwisha kutolewa na ajira zinaendelea kutolewa katika sekta mbalimbali. Lakini Mheshimiwa Spika, tumeendelea kuwaagiza wale tuliowakasimia madaraka ya usimamizi wa rasilimali watu katika serikali za mitaa na hasa Regional Secretariat. Katika kipindi hiki kifupi Mheshimiwa Rais aliridhia kufanya recategorization kwa watumishi zaidi ya 25,000. Lakini tumesema Mheshimiwa Spika kwamba tuna tatizo kweli la watumishi, ila haingii akilini kwenye Regional Secretariat. Tumewapa mamlaka ya kusimamia namna ya upangaji wa rasilimali watu katika maeneo yao. Tuna eneo hili la recategorization ambalo maafisa rasilimali watu wanaweza kulitumia vizuri sana. Kwa mfano, Mheshimiwa Spika, kama unaona katika eneo lako labda una walimu wengi wa somo fulani waliozidi kwenye ikama, lakini una upungufu wa wataalam katika eneo jingine, unao uwezo wa kuwachukua wale walimu kuwasomesha wakaziba pengo la eneo ambalo halina watumishi wa kutosha. Na hiyo kinachotakiwa kufanyika ni kuomba tu kibali cha recategorization. Mheshimiwa Spika, mimi naomba tu niseme tunaendelea kucontrol wage bill. Hii wage bill tunakwenda nayo kwa kuzingatia kile kilichopo katika mfuko wetu wa serikali. Tukisema tuajiri kujaza mapengo yote hatutaweza. Kwa hiyo ni swala la kujiongeza tu kwa wale tuliowapa kazi ya kusimamia na kupanga rasilimali watu nchini. Lakini Mheshimiwa Spika, tuna mfumo ambao sasa hivi unafanya staff auditing. Kwenye ule mfumo ukienda kuangalia unapata taswira ya aina ya watumishi jinsi walivyopangwa katika kila mkoa. Kwa mfano, Mheshimiwa Waziri wa Afya amekuja kuomba kibali, pale walipozidi tuwahamishe wapelekwe mahali ambapo hawapo. Kwa hiyo kama tukishirikiana kwa pamoja na hasa kwenye Regional Secretariat, ninaamini kabisa kwa rasilimali ndogo, rasilimali watu ndogo tunaweza kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo ni wito wangu kwa kweli tufanye kazi hiyo kwa pamoja. Eneo jingine Mheshimiwa Spika ni la mifumo. Waheshimiwa wabunge, na ripoti ya CAG ilisema hapa bado kulikuwa na mianya ambayo iliruhusu bado kuendelea kuwa na watumishi ambao walikuwa wamefariki lakini bado wanaonekana kwenye taarifa za watumishi ambazo tunazo. Mheshimiwa Spika, naomba niseme kipindi hicho cha ukaguzi huu wa CAG tulikuwa na mfumo wa Lawson, lakini kuanzia mwaka jana mfumo wa Lawson tumeachana nao. Sasa hivi tuna mfumo mpya wa taarifa za watumishi na mishahara. Naomba niwahakikishie mfumo huu una uwezo Wa kukagua taarifa za watumishi wote wa nchi nzima kila mwezi, na kila mwezi tuna uwezo wa kuaudit watumishi wote waliofariki, waliostaafu, ambao hawana sifa na kuwaondoa kupitia kwenye huo mfumo. Kwa hiyo tunaamini huko tunakokwenda, kwa kuwa Lawson sasa tumeiondoa na tuna mfumo mwingine mpya tunaoutumia, haya yaliyojitokeza wakati wa ripoti ya CAG tunaamini kabisa yatapungua kwa kiasi kikubwa na ikiwezekana yataisha kabisa. Lakini tumegundua pia, Mheshimiwa Spika, hapa imejadiliwa sana, kuna tatizo la uwajibikaji kwa watumishi wetu na hasa hii mianya ambayo imekuwa ikitumika ya rushwa, lakini ubadhirifu wa fedha. Mheshimiwa Spika, ndani ya Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma tumeshakamilisha ujenzi wa mifumo miwili mipya. Mfumo ambao utachukua nafasi ya OPLAS ili kupima utendaji kazi wa mtumishi mmoja mmoja kila siku, kwa siku, kwa wiki mpaka kwa mwaka. Lakini tumetengeneza mfumo mwingine ambao utapima utendaji kazi wa taasisi zote za umma. Na Mheshimiwa Spika, mfumo huu mpya wa kupima utendaji kazi wa taasisi za umma unatupelekea sasa kufuatilia zile key performance indicators zote katika kila taasisi. Je, hao wanaopewa majukumu ya kusimamia utendaji kazi wa taasisi wanazifikia? Na Mheshimiwa Spika, kuna mbunge alisema hapa swala la kufanya naming and shaming. Sisi kupitia huu mfumo kila mwisho wa mwaka sasa taasisi zitakazofanya vibaya nadhani zitaangukia katika utaratibu wetu wa naming and shaming kwa wale ambao hawatafanya kazi vizuri. Mheshimiwa Spika, ninaomba tu niseme kwamba kupitia Ofisi ya Rais, Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, baada ya muda mfupi tutakuja na mageuzi makubwa ya kimifumo na kiutendaji itakayomlazimisha kila mtumishi kuwajibika kwa hiari yake yeye mwenyewe, kuondoa upendeleo na kutoa haki na stahiki kwa kila mtumishi kwa kuzingatia kazi anazozifanya. TAKUKURU tumewapa kazi ya kujikita.
Sekunde 30 Mheshimiwa.
TAKUKURU tumeshawapa kazi, tunakuja na mpango wa kitaifa wa kupambana na rushwa. TAKUKURU tumewapa kazi kubwa waifanye ya kuzuia, tunataka wazuie mabilioni ya fedha haya yote. Kama tungeweza kuzuia ubadhilifu usitokee, nadhani tungekuwa tumefanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo mtazamo wetu sasa hivi ni kuzuia mianya hiyo yote ya ubadhirifu na rushwa, ili angalau kila kidogo ambacho kinapatikana katika serikali yetu kifanyiwe kazi vizuri na kiweze kuchangia katika maendeleo ya taifa hili. Mheshimiwa Spika, tunayo mengi lakini nadhani tutaendelea kutafuta muda wa kuyatolea maelezo na ufafanuzi hapa ndani ya bunge lako tukufu, ila tunaunga mkono hoja hizi na sisi ndani ya Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora tutashirikiana kuhakikisha maazimio yanafanyiwa kazi na mwisho wa siku ni maendeleo na ustawi wa taifa letu kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.